Hili ni pumzisho la Mungu kutoka kwa Pasta Andygunyu. Limekuja nyumbani kwako kukwambia kuhusu siri inayohusu vema ya uchumba wako. Uchumba wako maana yake upekee wako. Uchumba wako maana yake ubinafsi wako. Kwa kuwa katika utawala hakuna cha kwetu, bali kuna cha kwangu. Katika utawala hakuna wingi, bali kuna ubinafsi au upekee. Ili uwe mtawala ni lazima uwe wa pekee, na kwa kufanya kipindi cha uchumba wako ndiyo kipindi cha kuonyesha upekee wako, ndiyo kipindi cha kuonyesha upekee wako, kwani upekee wako ndio hukufanya kukuketisha pamoja na wakufanana na wewe, yani Mungu wako, katika jinsi vile anavyopenda kuonekana kwako. Kwa hiyo ni muhimu sana katika kipindi cha uchumba na kipindi cha uchumba cha kuonyesha ubinafsi, upekee, utawala wako hakina mwisho, kwa kuwa jinsi unavyoonyesha upekee, ubinafsi wa jinsi upekee wako ulivyo ndiyo kinachokuketisha pamoja na wa kufanana na wewe. Kwa hiyo haijalishi upo wapi, uko katika familia, uko katika ndoa, upo katika uzazi huo, upo popote pale, kwa jinsi vile vile ulivyo, upo hapo kwa kuwa unaonyesha siku zote upekee wako. Upekee au ubinafsi kwa jina moja, utawala wa jinsi wewe ulivyo, ikimaanisha hata kama upo na mumeo, kinachokuweka na mumeo ni huo upekee au ubinafsi au utawala wa kuonekana kwako unaojionyesha mbele za mumeo, unaokuketisha pamoja na mumeo. Pia wewe mume, huo upekee ndio unaokuketisha pamoja na huyo mke, pamoja na hiyo familia, pamoja na Mungu, pamoja na kila kimoja kwa jinsi ya umoja wake kilivyo, kwa kuketi pamoja na wewe. Ndio maana kila kimoja hukiita cha kwako, familia yako, mke wako, mume wako, taifa lako, kijiji chako, cha ubinafsi au upekee wa jinsi wewe ulivyo kwa kujionyesha kwako na kufanya vyote hivyo hicho kwa umoja wa kuonekana kwake, kuketi pamoja nawe na kuwa cha kwako, ikimaanisha cha kufanana, kilichotokana na huo ubinafsi au upekee, utawala ulioonekana au ulionao wewe. Na kwa jinsi hiyo imefanya uchumba usiwe na kikomo. Hata kama umeolewa, umeoa, una familia, una taifa, una ukoo, una chochote, uchumba hauna kikomo, kwa kuwa ndoa ni kuzaa na kuongezeka, ni jinsi ya wewe uchumba au mchumba ulivyotaka au unavyotaka kuonekana. Lakini uchumba wako mbele ya huyo mchumba au kwa sasa mume hauna mwisho. Kwa hiyo hata kama una watoto, bado wewe ni mchumba au ni wa pekee kwa kuonekana kwako, kwa utawala wa ubinafsi wako na huyo aliyeketi mbele yako, kwani kinachomvutia yeyote kuketi pamoja na wewe ni huo ubinafsi, nafsi, kwa namna moja upekee wa kuonekana kwako au uchumba huo ulio nao. Kwa hiyo kipindi cha uchumba hakina mwisho. Uwe ni mtoto, umeolewa, umeoa, umezaa, una familia, una taifa, kumbuka chochote kilicho mbele yako ni cha kwako, ikimaanisha ni cha sura ya kufanana na huo uchumba kwa namna moja, kwa jina moja, upekee au ubinafsi au utawala wako. Ndio maana hausemi familia yake, unasema familia yako, kwa kuwa utawala hauna wingi. Utawala ni upekee, yani wenyewe, ikimaanisha ubinafsi au ukiwa usiokuwa na kitu chochote. Na hiyo ndiyo hukupa neno moja katika urahisi mmoja, uchumba. Na ndio maana ukiwa wewe na mume wako kwa pamoja kwa jina moja, ndoa hiyo kwa kuwa ni moja katika upekee huitwa uchumba, na ndipo hukuketisha pamoja na mtoto kwa kuzaliwa kutoka katika upekee huo, ubinafsi huo, utawala huo, kwa jina moja, kipindi cha uchumba. Ni lazima ujionyeshe, na kujionyesha ndio vile jinsi wewe ulivyo kwa kuonekana kwako. Hivyo ndivyo jinsi ulivyojionyesha, kwa kuwa ndivyo ulivyo. Ndio, hauwezi kujificha au kuficha asili ya jinsi ulivyo, na hiyo jinsi ulivyo ndio upekee au uchumba kwa jinsi ya kuonekana kwako. Kwa hiyo vyovyote unavyofanya, halisi Au upekee wako au uchumba wako bado uko nao mbele za kuketi pamoja na mume wako aliyeketi mbele zako, pamoja na mke wako aliyeketi mbele zako. Kilichomketisha mume wako, kilichomketisha mke wako, kilichoketisha familia yako, kilichoketisha ukoo wako, kilichoketisha taifa lako, kilichoketisha dini, dhehebu, kilichoketisha dunia yako, kilichoketisha mbingu yako, kilichoketisha umoja wa jina lolote hapo kwako na kukitiisha kukaa mbele zako, ni huo upekee wa kuonekana kwako, ni huo ubinafsi au muonekano wako kwa jina moja, uchumba, ndio unaovutia kila kimoja kuketi pamoja na wewe, kuvutia kila umoja wa kimoja kuketi na wewe, ikimaanisha kama ni familia huketi nawe, kwa kuwa ni lazima wawe kimoja ndipo waketi nawe. Si baba peke yake, mama peke yake, watoto peke yake, bali iwe ni familia moja, nawe uliye mmoja katika upekee huo kuketi pamoja na wewe. Kwa hiyo popote pale ulipo wewe, kwa jinsi yoyote ni wa pekee, ni wa binafsi, tena uliye mwenyewe, usiwe na kingine chochote cha kuketi kikiwa ni wewe. Hakuna kingine cha kukituma kikasema ni wewe. Hakuna kingine cha kukiagiza kwa baba yako mzazi kikasema ni wewe mtoto, bali kwa baba yako, kinachomketisha baba yako ni upekee wa wewe mwenyewe wa jinsi hivyo ulivyo mtoto popote pale ulipo. Kwa hiyo ni huo upekee tu ulionao, hakuna mwingine wa kumtuma aliye wewe, bali unayemtuma ni wa kufanana na wewe, ambaye ndiye huyo aliye mbele yako. Ni baba, ni mama, ni mtoto, ni kijana, ni mzee, ni familia, ni taifa, ni kijiji, ni dini, ni dhehebu, ni biashara, ni mteja, kwa jina lolote, huyo ndiye uliyemtuma, na moja kwa moja kwa kuonekana kwako, kwa upekee huo, ameketi mbele zako wewe, na kukufanya kusiwe na kingine zaidi ya wewe. Hakuna wa kumtuma mbele za watoto wako, kwa kuwa uliyemtuma mbele za watoto wako ndiye yeye mwenyewe aliyeketi mbele zako, yani huyo mtoto wako. Hakuna wa kumtuma. Yoyote aliyemtumwa kwa kumtuma Sawasawa na jinsi wewe upekee wako wa kujionyesha kwako ulivyo kwake, huyo ndiye wa kufanana na wewe, na yupo kuketi mbele zako moja kwa moja na si kwenda kwingine, kwa kuwa kwingine hakuna awaye yoyote, bali ni wewe pekee, kwa jina hilo la jinsi hivyo ulivyo, kwa upekee wa kuonekana kwako. Kwa hiyo kazini kwako, nyumbani kwako, kwenye taifa lako, wewe ni wa pekee na kufanya wewe ndiye uliyekuwa umekuwa vema ya ndoa yako, vema ya ndoa yako, msaidizi unayefaa wa ndoa yako, furaha, raha ya no. Narudi hapa, wewe ndiye uliyekuwa vema au umekuwa vema ya uchumba wako, msaidizi unayefaa wa uchumba wako. Wewe ndiye raha ya uchumba, au kwa neno moja, ubinafsi au upekee wa mwonekano wako, kwa kuwa popote pale ulipo, wewe ndiye uliye mchumba sahihi, uliye wa pekee pekee yako mwenyewe, usiye na kingine, na ndiye maana imekufanya uwe hapo, na yoyote kwa umoja wa jina lake kuketi mbele zako. Kwa hiyo uchumba wako, upekee wako, utawala wako ndio unaokuketisha, umekuketisha na masomo yako, umekuketisha na marafiki zako, umekuketisha na shule yako, imekuketisha na ufaulu wako, umekuketisha na mzazi wako, umekuketisha na familia yako, umekuketisha wewe na taifa lako. Taifa lako limeketi pamoja nawe. Kwa hiyo popote pale ulipo, raha ya uchumba wako ni kuketi pamoja na aliye mchumba wako. Raha ya uchumba wako ni kuketi pamoja na aliye mchumba wako. Na aliye mchumba wako maana yake anayeketi au aliye wa kufanana na upekee wa jinsi wewe ulivyo popote pale ulipo. Ukiwa ni mtoto, raha ya upekee au uchumba huo ni kuketi pamoja na familia yako kwa jina moja, na si kwa utengano, baba mwenyewe, mama mwenyewe, wadogo zako wenyewe, bali katika familia yako kuna muonekano mmoja wa uchumba sawa na jinsi wewe upekee wako ulivyo, yani familia yako. Basi hata sasa, kwa jinsi ya upekee huo uchumba wako, nimekuketisha pamoja na mchumba wako. Ninakupa raha ya uchumba wako, ninakupa raha ya kuketi pamoja na mchumba wako, ninakupa raha ya kuketi pamoja na aliye wa kufanana na wewe. Fedha zako, baba yako, mtoto wako, mali zako, mama yako, taifa lako, kijiji chako, ndoa yako, Mashamba lako, nyumba yako, na kwa chochote cha hitaji lako, afya yako, uzima wako, muujiza wako. Pokea muujiza wako, pokea pumzisho lako. Nimekupatia pumzisho la raha ya kuketi pamoja na chochote cha kufanana na upekee wako, kwa kuwa popote pale ulipo wewe ni wa pekee. Wewe mgonjwa, nimekupa uponyaji wa kufanana na wewe, wa kuketi pamoja na wewe, kwa kuwa ni lazima uwe hapo. Ndio maana nimekwambia, nimekupa raha ya uchumba wako. Pokea pumzisho hili la raha ya kuketi pamoja na mchumba wako. Pokea pumzisho la raha ya uchumba wako popote pale ulipo. Pokea na iwe kwako hapo ulipo.